Yenye nilikuwa nawaambia mimi nitakueleza, na sisi story tulipata ni time yenye mnasema mwisho kuona Vivian mlikuwa mmemtuma kwa duka. Mlikuwa mmemtuma, inaonekana mlikuwa mmemtuma kubai majani. So Vivian venye alienda hapo kwa duka alikutana na mama. No, mama ako hii, ako huku mimi maeneo. So huku Queen wa Mrang'a alikuja huku kutafuta mtu. So akapata Vivian, alimpata akienda kwa duka. Akamsalimia tu vizuri. So huyu Queen wa Mrang'a akikupata anakuja na picha ya mtu. Unaweza sema ni mtu mwenye unajua, but ni picha ya mtu mwenye unajua. So utaona kama ni mtu mwenye mnaelewana na yeye, mwenye mnajuana, unaona? So atakuja kusalimia. So Vivian alienda akasema, alikuja akakutana na mama mwenye wanajua, ni mwanamke mwenye anamjua, Vivian anamjua. So venye alimsalimia ndio venye Vivian alibadilika.
Ya, ukabadilika.
So Vivian kazi yake ilikuwa inaenda baharini.
Wapi?
Baharini Mombasa.
Eh. Eh.
So kazi huyu makazi yake ilikuwa Mombasa. Yeye alikuwa anakaa Mombasa kama Queen wa Mrang'a, unaona? Yeye mwenyewe haizi elewa.
Sasa mwenye alimsalimia akampeleka Mombasa.
Mwenye alimsalimia aliingia ndani ya Vivian. So mwenye alimsalimia Vivian aliona kama anasalimia mtu mwenye anajua. Kumbe si mtu mwenye anajua. Yaani anaona kama anamjua, but huyo mtu ako na nia mbaya na Vivian, aenda amtumikie.
Na
Eh.
So venye alimchukua Vivian akapotea huku. Venye alipotea kumbe mtu ni pepo.
Kumbe mtu ni pepo.
Ah.
Huyo mtu ni shetani, kazi yake anakanga baharini. Huko baharini kazi yake ni anakuja duniani kuiba, ni kuchukua damu ya watoto, anaiba watoto, kuchukua nini, anakuja na kata figo za watoto, anauza, akifanya biashara yake, alikuwa anauza hata masilaha, unaona?
Eh. Ah.
Yeye kazi yake ni pepo, anazurura kila mahali akifanya kila kitu, bora kujifurahisha. So Vivian, so huyu
Ah.
Usituke sana.
msishtuke sana mama, ngoja relax. So huyu Vivian watu walikuwa wanamuita Queen wa Mrang'a, kumbe si yeye. Unaona? Walikuwa wanasema ndio Queen wa huku. Kuja kufuatilia tukajua huyu Mrang'a, jina Mrang'a imetoka huku na huku ndo kwa kina Vivian. So huyo mama alitoka huku. Unaona? So Vivian alikuwa anakuja, hata sisi alikuwa anatushtua. Unaona? Sisi tukiwa kwa maombi anakuja na anatuambia atatuua. Unaona? Hebu mute nini? So anakuja anatuambia atatuua, unaona? So Vivian kazi yake ni alikuwa anakunywa damu.
Ah.
Ya watu
Alikuwa anaua watu, alikuwa hata na watu wengine wenye walikuwa wanamfanyia kazi.
kama wanyama.
Alikuwa anakula, alikuwa na watu wengi, alikuwa na watu wengi.
Alikuwa hadi na watu wengi.
Huyu Vivian alikuwa
Hata ijapokuwa tu tulikuja kumsaidia, angeuawa.
angeuawa, ilikuwa imefika time ya kuuawa.
Angeuawa
Eh.
So huyu alikuwa hata na bodyguards. Kuna bodyguards wake
wake.
Eh.
kama Queen wa Mrang'a walikuwa na bodyguards.
Eh.
Hawa bodyguards ndio walikuwa wanaenda wakipata mtoto wa mtu kwa barabara, wanachukua wanachinja. Wakichinja wanamtolea damu, wanamletea, anafanya nini?
Damu wanamletea, anakunywa.
Anakunywa.
We Bra, unajua kenye unasema.
Maajabu.
Relax Vivian, relax. So hiyo ndio ilikuwa kazi yake kama Queen wa Mrang'a.
Vivian, tulia, tulia.
Aha.
Yeye kazi yake ni akipata mtu mkubwa kama huyu, anachukua, anamkata tumbo, anatoa figo, anachukua figo,
Eh.
Anakula.
anakula. Akipata
Hey!
msichana anatoa roho yake,
Hai.
anakula. Akikutana na wewe atakudanganya kwamba nataka tufanye biashara. Wewe mnafanya biashara, inafika mahali anaishiwa damu. Wewe ndo chakula chake.
Chake.
Atakuchukua, atakutoa damu, atoe figo na roho akule. So
Saa hizo yeye ana damu yake imeisha, anachukua wewe. Ya.
yake ikiisha, akiona chakula yake ilikuwa damu.
Hey!
Yeye alikuwa anakula damu, hakuna chakula kingine alikuwa anakula damu.
Eh.
Hakuna chakula kingine alikuwa anakula,
Damu ya watu.
Eh.
Damu ya watu.
damu ya watu, damu, roho na figo. Hiyo ndio ilikuwa chakula yake. Alikuwa anafanya hata biashara ya kuuza watoto. Pesa zake, pesa zenye anafanya akishauza watoto, pesa yenye anapata analipa hao bodyguards wenye anafanya nao kazi.
Eh.
Hao bodyguards bado ni binadamu, lakini ni binadamu kama sisi sasa.
Binadamu kama
But sasa venye sisi akishamaliza, akiona kama kazi yake haiendi vizuri, kama mimi nichukulie mimi ni bodyguard wake, unaona?
Mm.
Aha.
Nachukulia kama huyu ni bodyguard wake. So the moment ametuma kazi, tukirudi, tukimpata na njaa, atakula mmoja wetu.
Wa?
Hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Eh.
So ni hapo, yani yeye kazi yake ilikuwa ni atembee, akitembea, anatembea kwa streets. Anaweza chukua picha ya huyu, achukue picha ya huyu, achukue picha yangu, atembee nayo kwa streets. Watu wakiona wanaona ni huyu, watu wakiona ni huyu.
Anajibadilisha.
So anajibadilisha kila time.
Anajibadilisha.
Anajibadilisha. So anaweza kuja kudanganya tuende hivi. Mkienda hivi Anafanya nini? Anakuua. Unaona? Au anachukua na kutumika kwa njia nyingine mbaya. So watu walikuwa wanamchukulia kama Queen wa Murang'a. But jina lake vile tulikuja tukapata jina lake ni Vivian.
Vivian.
Labda Kioko malizie, mimi nasikia Kioko imekata shika.
We.
Mam ni kama mam, kitu ya kwanza nataka usishtuke. Jipeni nguvu kwanza kwa sababu kuna habari njema. Cha kwanza Vivian, Vivian ni kiumbe,
Sauti kidogo.
Ongezea sauti.
Vivian nataka niwaambie ni kiumbe kipya. Vivian amebadilika.
Saizi.
Sasa ni kiumbe kipya. Kwa sababu tuko na mteule, yani mitume na mteule. Sasa kijana mteule ndiye aliyemuokoa, yani mteule ndiye aliyemuokoa. So unaona alitutumia sisi kumuokoa. Kwa hivyo Vivian alikuwa na, yani alikuwa anaitwa Queen wa Murang'a hiyo siku. Lakini sasa acha nimuite Vivian kwa sababu ni kiumbe kipya. Amebadilika. Hiyo siku alikuwa anatumika kutupiga vita. Unaona? Sisi huwa tunatumika na Mungu. Mungu huwa anatutumia kufanya kazi yake, kuhubiri Injili, kusaidia watoto. So unaona, hata kusaidia watu wenye hawajiwezi pia. So hiyo ndio kazi yenye sisi tunakuwa tumefanya na Mungu ndiye alipatia hicho kibali. Kwa hivyo Vivian saa hii nataka niwaambie Mungu amembadilisha na yeye ni ameokoka saa hii.
Ameokoka.
Saa hii ni kiumbe kipi?
Vivian ameokoka, anajua kuomba.
Saa hii Vivian ni kiumbe kipi?
Huyu anajua kuomba, anaimba, tumeimba na yeye.
Yeah. Tumemfundisha kuimba.
Unaendanga kanisa na yeye?
Yeah, tunaenda kanisa na yeye.
Tuna kanisa na yeye hata kila usiku saa 9 tunakuanga na ibada
Mungu ni
Ndio nyinyi ndio
na yeye.
Yeah.
mlimuokoa?
Yeah.
Wewe.
Sisi yani tulitumika na mteule.
mwalitumika.
So unaona mteule ndiye alitutumia kumuokoa yeye, kuokoa nafsi yake. Kwa sababu hiyo siku naye alikuwa amekuja kutuangamiza, kutuua sisi.
Kuwaua.
Lakini Mungu naye akatupigania.
Na tuliambiwa hiyo tarehe yenye alikuja, hiyo tarehe ndio ilikuwa tarehe yenye walikuwa wanapanga kumuua.
Yeah.
Yeye.
Walikuwa wamemtuma akuja tumalizie.
Eh.
Akishatumalizia sisi ndio afanye nini, yeye wamuue. Unaona? Sasa alikuwa amekuja na alikuwa amepewa nguvu mingi sana za kuja kuangamiza sisi.
Ndio.
So angeua hata mmoja wetu. Wenye angerudi tu angefanya nini? Angeuawa, hamungekuwa na mtoto sasa.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu ametusaidia.
Lakini Mungu ni wa maajabu.
Yeah, Mungu amemuokoa.
Ametusaidia na akatutumia mitume na miteule.
Naam.
Ndio.
Ametusaidia mpaka tumefikisha Vivian ndio huyu.
Mahala hapa manyumbani.
So Vivian akaokoka, kila saa 9 tunakuanga na ibada.
Yeah.
Tumeweka. Hata mtamuona
Hiyo mashetani yote imetoroka.
Amen, amen.
imetoka.
Ana sasa
Amen.
Sasa ni kiumbe kipi?
Ana Vivian ako sawa kabisa, msishtuke, msiogope kana yeye.
Usishtuke naye.
Kwa sababu hata mtafikanga saa 9 usiku kwa sababu tumemzoesha. Saa 9 usiku mtakuwa mnasikia naomba.
Yes.
Unaona? Hiyo ndio time yetu ya kuomba.
ya kuomba.
Ikifika saa 9 kamili hakuna mtu anakuanga amelala, hata yeye mwenyewe amejua. Usingizi wake amekata. Ikifika saa 9 anaanza maombi.
Maombi.
Hiyo ndio time yake ya maombi. So sisi tunafurahi sana. Nafurahi kwa Mungu. Sisi tunarudisha tu Mungu shukurani. Kwa sababu ametuongoza mpaka tumefika mahali kwa kina Vivian.
Kwa kina Vivian.
Na tumemfikisha. Hata mwenyewe anashtuka. Siku tulimwambia Vivian
Kwa hivyo sasa yeye yuko sawa, hawezi
Juu mi sielewi chochote
saa
kutupinduka tena.
kenye
hii ako sawa.
Huku
Yuko sawa.
Ako sawa.
unajua chochote?
Sikuwa na hata nashangaa wanasema nini.
But mimi kitu naweza waambia Vivian saa hii hata kichwa inamvuruga. Vile tumesema tumemvuruga.
Unamvuruga.
But Vivian relax. So kitu naweza waambia ni msijaribu kuacha Vivian peke yake.
Ndio.
Kitu nawaambia ni msijaribu kuacha Vivian peke yake.
Mweke kwa maombi.
Hiyo time mlimtuma kwa duka na alikuwa amemaliza shule. Wakaona amemaliza shule, ako na sura mzuri na yani mwili mzuri wa kufanya kazi yenye wanataka, ndo akamchukua.
Wanataka.
Yaani walikuwa wanataka kutumia nyota yake sababu wanaona huyu ako na kipaji kikubwa sana.
Unaona? Walikuwa wanataka kutumikia nyota yake.
So no.
Kabla alikuwa na ndoto ya kuwa na kipaji ya kutumikia Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
Ndio.
But waliona before afikishe hiyo kipaji, wacha wamtumikie kwa mabaya.
Kwa mabaya.
Mabaya.
Naam.
Lakini tunashukuru Mungu mpaka tumemfikishia saa hii. Sasa kama alikuwa na kipaji chake, sasa kipaji chake fanya nini? Kitaendelea.
Taendelea kwa njia ya Mungu.
Unaona? So kitu ndiko tushukuru Mungu. Na mimi kitu naweza waambia ni mlinde msichana vizuri.
Ndio.
Wenye mlikuwa mnamwacha mnamwambia Vivian nenda kwa duka, Vivian nenda mahali fulani, msijaribu kumwacha. Kwa sababu anytime atawindo.
Tawini.
Kwa saa hii amefunikwa na damu ya Yesu.
Yeah.
Amen.
Saa hii Mungu ndo amekaa naye, Mungu ndo anamlinda saa hii.
Amen.
Vivian, nataka kurelax. Unaona? Nataka kurelax. Venye nilikuambia tukifika home relax.
Relax.
Usianze kuleta wewe unashangaa shangaa nini, hapana.
Usishtuke na kitu yote.
Usishtuke shtuke. Ukienda kushtuka usimtume peke yake.
Nisiwe nikimtuma kwa duka.
Hata kama ni mkubwa unaona ni mkubwa, si mkubwa tu, ila kitu niko ndani yake ni Yesu Kristo
Yeah.
Yeah.
na bado ni mdogo.
Mdogo.
Kwa Mungu Vivian bado ni mtoto.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Si mkubwa. So nyu usimtume useme Vivian ni mtu mkubwa anaweza jilinda, hapana. Hata wewe unaweza dhani wewe ni mtu mkubwa, but ndani yako kuna utoto.
Kuna utoto.
Wenye Mungu anaona huyu ni mtoto.
Ni mtoto.
So hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unaenda But sisemi muogope kuenda, unaweza enda. But shikilia imani yako kwamba Mungu ndo anaweza.
Anaweza.
So Vivian kwa saa hii naweza mpatie karibu tumpatie hii mwaka tunaanza peke yake. Mwaka mpya. Msijaribu kumtuma, acheni kwanza atulie.
Na wewe nakuonya na kuambia usimtume kwa duka vile umesikia.
Wewe ndio utakuwa ukienda. Na mimi.
Nitaenda na ile kijana ingine anakimbia, ama wewe kama kijana yuko kwa shule wewe unakimbia kwa duka. Huyu akaya hapa afanye kazi ya hapa.
Yeah.
Tumeelewana? Apike chakula, aoshe nini nini, afue nguo zake huko kwa duka mpaka vile tumesikia tumeambiwa atimishe hiyo mwaka 2 ya mwaka 1.
Tumeelewana.
Basi
Si mbili, mbili ni mingi. Nataka tu mwaka moja
Moja.
Mwaka
mwaka moja
ya kutulia, atulie kwanza.
moja peke yake.
atulie kwanza, ndio.
Atulie. Hata kwa nyumba, mkiwa kwa nyumba, hakikisheni mko karibu na yeye. Unafanya kazi?
Sienda.
Mzaenda anafanya kazi. So, wewe ndio utakuwa unalinda huyu msichana. Baba akienda kazi, hakikisha uko naye karibu. Kama ni kupika, akikupikia, wewe simama hapo ukimwangalia ukimpigisha story. Kwa sababu anaweza fika mahali, hii story vile tumemwambia hivi, anaweza fika mahali aanze kushtuka na shtuka na shindwa, hawa watu walikuwa wanasema nini? Unaona? Kwa sasa hata anashindwa hata ataanzia wapi. Amevurugika. Tulikuwa tumemtuliza but sasa amevurugika.
Amevuruga.
So kitu mimi naweza waambia ni msimwache peke yake. Msimtume mahali peke yake.
Mbali,
Unaona?
Ndio.
Msimtume mbali, hata kama si mbali, nje ya hii boma.
akiwa peke yake.
Sasa hivi tumekuja kwa hii boma, wacha niwaambie hii boma si imefunikwa na damu ya Yesu.
Yeah.
Sasa hivi mitume wanazunguka hii boma na watailinda mpaka mwisho.
Mwisho.
Vivian akitoka nje atakuwa ameenda sasa kwa vitu zingine. Tunampatia mwaka moja ya kutulia. Akae hapa atulie. Kila kitu mtakuwa mnampatia.
Yeah.
Mkishindwa, mkiona mmeshindikana, mko na kitu mnataka msaada, unaona?
Chochote. Ndio.
Namba zetu tutawaachia, mnaweza tupigia.
Yeah.
Mseme Brayo, Kioko ama Beka. Tumefika mahali fulani tumekwama.
Tumekwama.
Sisi tuko na familia, tutaiongelesha, tuambie Vivian familia yake imefanya nini? Imekwama. Tutaongea, tutafanya nini? Tutawasaidia, unaona? But kitu mimi naweza waomba ni msijaribu kumwachilia akae peke yake ama kuenda, kwa sababu akaa peke yake ataanza kufikiria vitu nini? Ataanza kuogopa.
Vingine.
Na mkimwacha aende peke yake itakuwa ni rahisi kufanya nini? Kuchukuliwa. Unaona? Mpaka siku yenye tunataka kamilishe kipaji yake mwaka mmoja, tunaamini atakuwa amekamilisha kipaji yake. Na kipaji yake kama ilikuwa ni mahubiri atakuwa ameanza kuhubiri.
Kuhubiri
Na akihubiri, kitu yenye iko ni mhubiri si rahisi kushikika.
na kushikika.
Lazima pepo atafute njia nyingine kushika nani? Mhubiri.
Mhubiri.
Unaona? So kama ni mwimbaji na akiimba wimbo za Mungu itakuwa ni ngumu kumshika kwa sababu atakuwa anasifu Mwenyezi Mungu.
Shetani hawezi kumuingia, hawezi kumuingia
Itakuwa ni ngumu, haizi mguza,
Hawezi kumwingia tena.
akiimbia Mungu.
haizi mguza.
Akitangaza neno la Mungu, shetani hatakuwa kando, hata mguza.
Hata mguza, atakuwa mbali na yeye. So kitu tunaweza omba ni hiyo masharti nataka tufuate, tujue Mungu ndo ametulinda, Mungu ametuongoza.
Ehe,
So sisi tumemfikisha Vivian na kitu tulikuwa nataka ni support yenu, msupport Vivian.
Ndio.
Wenye tumewaletea mkae naye, mlindane, mjue huyu msichana wenyu, na alisema anawapenda sana, lazima akuje nini? Kuje hivi. So Vivian, naweza kupatia time around 1 minute ama 2 minutes.
Acha tupatie. Acha tupatie Vivian.
Ongea na familia.
Vivian ongea na the family.
Sikiliza, ambia familia, wewe si Vivian.
Mi si queen.
Wewe si queen, wewe ni Vivian.
Queen wa Murang'a.
Unaona? Ambia familia yote you are not queen, wewe ni Vivian. Kwa sababu kuna wengi umeona hadi ukaanza kulia, waambie.
Hello guys. Asanteni sana, nimefika home. Then nawashukuru sana kwa kenye mmenifanyia. Alafu naomba mnisamee kwa yenye nimefanya, though si mimi, ilikuanga Queen kunitumia. Naomba mnisamee na mnichukulie kama nini, kama Vivian. Mi ni Vivian, mi si Queen. And I'm very happy to be here. Nimerudi home, nimejawa na furaha. Lakini niko na ile ni trauma. Nashtuka shtuka na shangaa Brian anasema nini.
Ah, usishtuke, unaona? Usijaribu kufikiria kitu kama hiyo, unaona?
Nashtuka sana. Sikuwa najua ni Queen tu kunitumia, hata sijui huyo Queen ni nani, hata siwezi kumbuka. Ni shetani tu aliniingililia ndo nikafanya mambo mabaya, lakini mimi ni msichana mzuri. Naomba mnisamee na mnipende tu kama Vivian. Yeah. Sina mengine, nawashukuru kwa kenye mmefanya. Huyu mamangu, babangu, nafurahia kuwa meet tena after 15 years. Yeah. And I'm very happy. Thank you all na Mungu awabariki sana.
Sijui kama mom na dad mnaweza salimia the Beka Clan family na waambie tu mko
Ah, nataka Vivian kwanza muongee na wazazi. Kwa sababu unajua ni long time.
waongee na wazazi.
Usianze kuongea na familia hata hujui ni familia gani. So ongea nao kwanza.
Nimewamiss, unaona eh?
Hey, ma'am.
Yes.
Sijui niongee Kikuyu ama niongee nini. Nimekumiss sana, imekuwa nini tangu nitoke hapa, unaona ni miaka ngapi zimepita?
15.
Hiyo si ni miaka mingi. Naomba unisamehe kwa kuenda hivyo na kunitafuta. Waste time yenyu na pesa zenyu kunitafuta. Ilhali mimi nilikuwa nafanya tu mambo mbaya mbaya. Lakini umesikia si mimi nilikuwa nafanya. Ni huyo shetani Queen wa Murang'a alikuwa ameniingililia. Si unanijuanga mimi ni msichana mzuri kutoka kitambo. So naomba unisamehe kwa kuenda bila hata kukuambia. Though si mimi, si unasikia ni mtu aliniattack huko kwa barabara. Dad, pole sana, najua umetumia pesa mingi kunitafuta, mkalia sana, nini nini, na kuomba sana juu yangu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Naomba muendelee hivyo kuniombea hata kama niko hapa. Muendelee kunisupport na kunipenda kama kitambo. Mi ni Vivian na sijabadilika. Ni shetani tu alikuwa ameniingililia.
Ndio. Na sisi tumeshukuru Mungu sana.
Tumekusamehe.
Umerudi nyumbani na tutaendelea na kukuombea na ndio ukae maisha mema, na pia tunashukuru hawa wale wamekukuombea. Hiyo shetani ilikuwa ndani yako ikashindwa katika jina la Yesu.
Eh, shindwe, shindwe.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru sana na tunataka ukae na nguvu za Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Amen, amen.
Nafikiria umesikia mtoto ametuambia tumsamehe, msamehea mtoto wakati wowote haki, na yeye anyenyekee na akae mtu, maanake alikuwa amepotea, sasa amerudi.
Samehea mtoto.
Tunashukuru Mungu sana, asanteni sana.
Sawa. So,
So thank you sana Brayo, Kioko, Beka, umekuwa mabesti, mabeshte wazuri. Asanteni sana kwa kunifikisha hapa. Tumepitia mingi. Mambo mingi mabaya mabaya, lakini ni Mungu tu.
Usiseme, usiseme, lakini thank God si tumekufikisha Vivian. I think
Kabla nani labda nani family pale wanaweza taka kujua jitihada zenye wazazi wamefanya. Ukifanya nimesikia like ukitaja TV.
Eh.
Kulikuwa na TV kama ngapi hivi mmejaribu kwa?
Nimemtafuta huku kwa kina Kameme wathire ku.
Ni Inooro.
Ni Inooro.
I think kitu kama nimeiona juzi kwa Brayo.
Nilikuwa namtoa kwa Inooro, ulienda wapi?
ilikuwa Inooro tukiona, but hatukuwa tunajua kama ni Vivian unasema huyu. Unajua wewe ulisema kuna mtoto wangu alipotea, au kusema mwanaume au mwanamke, ukasema anaitwa Vivian. Sasa hatukuwa tunajua kama ni huyu. Unaona?
Alikuwa Vivian Wanjiru Mwangi.
Oh.
Lakini sikufika huko, lakini nilikuwa nimesemekana niende huko. Sikufika sababu pesa sikuwa za kwenda huko, lakini kuwa nimetangaza.
Sa hapo kwa TV walikuitisha do shilingi kama ngapi?
Shilingi 2,000.
2,000 ndo wa record.
Wa record.
Na wapi pengine, yani tuseme ulitumikia kwa mfano zote tu, yani umetumikia do ngapi?
Labda umeshaienda kwa mganga, labda
Hapana, sijawahi kwa mganga, lakini
40,000.
Eh.
kwa maombi.
maoni.
Nikaambiwa ako tu, ako uhai mtoto wangu.
Oh.
Atakuja tu, atarudi.
Oh.
Sasa ni kwa TV tu peke yake ulita.
So ni TV peke yake ndio uli nini na uli waste 2,000 peke yake.
2,000 na ni 2,000, alafu unajua lazima uulizie, uende mtafute kwao
Gharama mingi.
Oh, so ilikuwa gharama mingi.
huko Murang'a, gharama iligharamia.
Gharama ni mingi sana.
Kuenda kwa polisi, hizo mambo mingi.
Kwa polisi mtoto alipotea.
Oh.
Sasa unajisikiaje venye sasa amerudi nyumbani?
Najisikia poa sababu mtoto wangu amerudi na nimeshukuru. Mmeniambia mnaitwa aje?
Mimi naitwa Brayo. Oh, Beka Clan.
Sio hivyo, hiyo ni
Beka Clan.
Beka Clan family.
Beka Clan.
Beka Clan family.
Beka.
Beka Clan family.
Eh.
Nimeshukuru na nimefurahia kunirudishia mtoto wangu nini nyumbani.
Ah.
Mungu atawapa.
Na sisi tunasema heshima zote na shukrani zote zimrudie Mwenyezi Mungu.
Heshima zote tuna
Ya za Mungu, ya Mungu.
Unajua sisi tunasemanga sisi tunatumika, Mwenyezi Mungu anatenda.
Anatenda.
Juu sisi hatuna uwezo.
Yenyewe.
Uwezo unatoka.
mtu mwenye ako na uwezo peke yake ni nani?
Ni Mungu.
Mungu.
But sisi pia tumefurahia for welcoming, umetu warm welcome home. Na unajua kuna mahali pengine unaweza enda, huyu si mtoto wetu, napanga napanga. Na unajua miaka 15 ni mingi.
Ni mingi.
Sasa unaanza kutoa napanga, lakini wewe umeweza kuelewa, umemkaribisha mtoto na kitu tena nimefurahia ni mmeweza kusamea mtoto wenu, amefika nyumbani, kama mmemsamea in good heart, tunafurahia. Sasa sisi tunatoka, sisi by the way tumetoka Nairobi na tukirudi juu hapa hadi tudhani kama tutakaa sana, venye tunamleta tutamweka hapa atakaa kaa, venye alikuwa ameelezea anything yenye mnaweza taka kutoka kwetu, just simu hadi namba yetu ako nayo pia hadi yeye, mnachukua mnatuambia ni aje tunasaidia.
Na utakuwa unapiga simu. So Vivian usijifinye sana, unaona?
Unajua vile tumekuwa tukikaa Nairobi.
Mm.
Ukiona hapa mambo inaenda kombo kombo, just call us.
Mm.
Hata kama ni kukuja, ukiona kitu ina happen, tutakuwa tunakuja, tunakuja tunakaa, tunawatembelea.
Yes. Tutakuja.
Na ukiona mkilemewa mahali, usikose kutuambia, tuambie, oh, Beka Clan.
Mm. Mm.
Unajua hii ni clan kubwa, Beka Clan.
Mm.
Unajua sasa wewe ni mmoja wa clan yetu, unaona?
Mm.
Yeah.
Wewe ni mmoja wetu. Tuambie tu, hey ndugu, bro, fanyaje? Hapa nimekwama,
Yeah, chochote kenye mnahitaji.
Nimekwama.
tutakuwa tunakupea, sawa?
Mm.
So usijali chochote. Hebu nisaidie simu. So usijali chochote na
Na pia kuongezea, nataka niwaambie kitu moja, nataka niwaambie tutasimama pamoja na nyinyi kwa maombi. Yeah, so the Beka Clan family pia msisahau our family pia ni familia yetu
wasisahau. Kwanza hebu ngoja. Mimi napenda kwenda na tactic moja.
moja. Yes.
Family. Hii familia ime waste do zao.
Yeah.
Na the whole story umejua venye iko. Hii familia ime waste. Wanasema walitumia 2,000 kwenda Inooro. About sijui ni 2,000, 200K or ni 200 shillings. We don't know.
Yes,
So this family wame waste pesa yao sana. Unaona?
Toka hapa kwenda Nairobi kwa Inooro.
Kitu ingine wameenda paka nini, paka kwa police station, hakuna msaada.
Eh? Police station kwao, kwa familia zao.
Na hiyo pesa yenye wamepata, pesa wamekuwa wakitumikia, wamekuwa wakiuza their own properties. Wanasema hata TV huku ndani waliuza.
Na ng'ombe.
Wameuza maredio, wameuza kila kitu, ng'ombe imeenda, hakuna ng'ombe hapa.
unajua pia Brown nataka kusema kitu kingine.
Unaona? Hakuna ng'ombe, hebu Beka waoneshe, there is no, hakuna ng'ombe yote kwa hii boma.
Miaka mingi sana.
Hebu angalia boma mzima. Hakuna kitu kama ng'ombe.
Tumetumia
Kumaanisha waliuza.
Zote wameuza. Wameuza zote.
Unaona?
Yaani wameuza zote ndio Vivian anapatikana.
Kila kitu ndio Vivian anapatikana, but hakuwa anapatikana.
tukimtafuta.
Yeah.
So family, mimi kitu naweza waambia ni, mimi nakuanga na tactic moja.
Yes.
Unaona?
Ndio.
Huyu Vivian anahitaji msaada wenyu. Nataka mfanye hivi, kila mtu arudishe pesa. Nataka tu muungane.
Tuwa support.
Unaona?
Support Vivian.
Ikiwezekana tafuteni venye mtasupport Vivian.
Yes.
Afanye nini? Vitu zenye walitumikia afanye nini warudishe.
Kwa sababu najua miaka mingi.
Hakuna mambo ya kusema hapa oh nini. Hapana, wame waste na hakuna msaada ilikuwa inapatikana. So if you can support them, support them.
Yes.
Kuna wale wenye watajitolea, na kama utajitolea, kama huwezi, iko sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ulipa. So anyone willing to support Vivian, you can support. Mnaweza support wazazi wake warudishe vitu walifanya nini? Wali waste. So mom, me I think Beka Clan wataongea na Vivian. Sisi tutaongea na Vivian. Anything tutakuwa napata information tutakuwa tunaongea na Vivian, na nikidhani mtasaidika. Unaona? So kitu mimi naweza waambia ni sisi hatuko tunakaa sana. Hatutaki kukaa sana, tulikuwa tu tumfikishe then sisi tutoke. Kwa sababu tuliambiwa tusikae more than 20 minutes. Unaona tumejaribu tumekaa.
Hata nilikuwa namtafuta kwa mochari huyu.
Usijali, pole pole pole. Hiyo uchungu asi imeisha na amepatikana. So sisi watu wa kukaa. Itabidi tuanze safari. Ni safari tunarudi Nairobi, tuone ni jinsi gani tutafika home. So Vivian, uko sawa tukikuacha na wazazi? So mom, sisi I think sisi hatukai sana, na kitu tunaweza waambia ni tunawachia maombi. So nitaimba wimbo then niombe then tuende. Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, imba Bwana, Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Baba. Katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunakushukuru tusema na asante. Asante Jehova, umetufikisha mahali hapa, tumeweza kumfikisha Vivian nyumbani kwao. Angalia Jehova, tunamwacha mikononi mwa wazazi wake. Jehova, kamlinde, kamtakasa kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakushukuru tukisema ni asante. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana. Tunainua jina lako, tunalisifu kwa sababu wewe ni Jehova. Tunakuinua, asante kwa kutufikisha mpaka wewe unafika mahali hapo. Tunaacha baraka na furaha katika hii boma Jehova. Hili boma kalizingira damu yako Jehova. Kashusha malaika wako Jehova, kazingira hii boma kwa jina la Yesu. Ukifanya tutashukuru tukisema ni asante. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mwokozi. Asante kwa kutuokoa kwa sababu wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wetu Jehova, sisi tutafuata nyuma yako Jehova. Tunakushukuru tukisema ni asante Jehova. Kila neno ambalo tumelitenda Jehova, katurudishie, katuinue kwa sababu ni Jehova. Kainue familia Vivian Jehova. Kambariki hata yeye Jehova. Kila pepo ambaye atakuja kumzirika kumtafuta Jehova, tunamkemea siku ya leo akaweze kushindwa. Pepo za Queen wa Murang'a zikaenda kuzimu katika jina la Yesu. Tunakushukuru tuseme na asante. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana. Neno ambalo sijaomba Jehova kashuke usiku ya leo kuja kuniombea. Ni kwa pendo la Yesu naomba hata nikiamini. Amen. So ma'am, sisi inabidi tuende kwa sababu muda wetu tuliambiwa ni dakika 30 peke yake au 20.
Mubarikiwe na mwende safari njema.
Tumwache mikononi mwake. So sisi tutawaacha, na nikidhani Mungu awabariki, Mungu awalinde na mbarikiwe.
Asanteni sana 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 sana.
Sawa, kwa heri. Vivian, bye.
Asante.
Tutasindikiza.
Eh.
So ma'am, Kwa heri, mbarikiwe.
Ubarikiwe sana.
Asanteni sana.
Haya.
Asanteni sana.
Haya, asanteni sana.
Haya, Vivian, tusindikize kiasi.
Tena bado.
Aya.
Haya.
Sema.
Nyinyi kaeni hata
Tunadhibitisha.
Ah, mama anarudi.
narudi, nataka.
Anarudi tu saa hii, tunafika naye hapa. Haya. Beka, twende. Finally. Sema finally. Finally you are home. Hmm?
Kazi ngumu nime.